Na Mheshimiwa Joyce Lazaro Ndalichako, makofi kwake tafadhali. Nasema umetujengea heshima kwa sababu mara tu baada ya kuwa bunge limeahirika hazipiti siku 3 kujafika jimboni. Makofi kwake tafadhali. Na hii tumeishuhudia hata ukiwa waziri uliweza kuacha majukumu ya kitaifa, lakini ukaja kwanza jimboni kujua kinachoendelea katika jimbo lako. Na hiyo ndio moja ya kazi ya mbunge anayejitambua. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa kata ya Msambala, wataalamu wetu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mkutano huu wa Mheshimiwa mbunge, hongereni sana. Lakini wananchi wote kwa ujumla kwa ajili ya mahudhurio yenu mazuri, hongereni sana na naomba mjipigie makofi. Mheshimiwa mbunge, sisi wanasiasa huwa tunasema tunyime kila kitu, lakini tupe wananchi. Kwa lugha nyepesi, chakula cha mwanasiasa huwa ni watu. Na leo naomba niwaambieni wananchi wa Msambala, Mheshimiwa mbunge amefurahi sana kuona nyuso zenu. Kama angekuja hapa akakuta hakuna wananchi waliopo, hata kama mngekuwa mmempikia nyama, wali, wala singefurahi. Lakini kwa ajili ya mapokezi yenu mazuri mliyoyaonyesha na mahudhurio yenu mazuri, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi naomba niwapongezeni sana, hongereni sana. Lakini nirudie kwa kusema, Mheshimiwa mbunge, sisi Chama cha Mapinduzi umetuheshimisha sana, kwa sababu moja ya kazi ya mbunge ni kuwakilisha mawazo ya wananchi katika vikao mbalimbali, hususan katika vikao vya bunge. Hakika umetuwakilisha vyema katika miaka hii mitano, na mimi na hakika kipindi kinachokuja sasa hakuna shida. Yaani nikisema Waswahili nasema Waha wanasema umugore mubi asumbuki mronda, fataka asumba ndogo hejo. Ninamaanisha kwamba shikeni mlicho nacho. CCM oye! Mimi ndio katibu mwenezi wa wilaya hii, na kabla hujaja mimi nimekuwa nikipita nikiwaasa viongozi wangu wa chama na wananchi kwa ujumla kwamba alipo diwani wa CCM, alipo mbunge wa CCM, tumpe muda aweze kutimiza majukumu yake, na muda wa majukumu tuliompa kikatiba ni miaka 5. Katika ziara hizo tumekuwa tukipita tukisema ni marufuku na ni mwiko kwenda kwenye kata ambayo na diwani wa CCM, kwenda kwenye jimbo anao na mbunge wa CCM na kufanya kampeni kabla ya muda. Niombe nitoe wito kupitia mkutano wa hadhara kuwaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kuwaomba viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mjiepushe na kampeni zinazoendelea zinazofanyika kabla ya muda wa kampeni. Kwa sasa ni wabunge wa CCM na madiwani wa CCM wanaoweza kukutana na wanachama au kufanya mikutano ya hadhara. Muda utakapofika, Chama cha Mapinduzi kitapiga filimbi, na kwa mujibu wa katiba ya CCM, mwanachama yeyote wa CCM atakuwa na haki ya kugombea au kuchagua au kuchaguliwa. Hapo yeyote anaweza akagombea nafasi yoyote.